Hamjambo, jina langu ni Tosha Atibu, ninafanya kazi na shirika la Alliance. Na katika wakati huu mgumu wa virusi vya corona, wauguzi katika Wellness Center wamejaribu kujibu maswali ya kawaida yanayoulizwa mara kwa mara. Swali nitakalo hutubia leo ni kama hivi. Swali. Ninajua inawezekana kuwa na majadiliano mazuri. Nimekuwa ama nimepitia na familia yangu, marafiki na hata majirani kwa muda wa miaka kadhaa. Lakini je, inawezekana na kutokukubaliana kuzuri hata katika wakati huu mgumu uliotutangulia ama wakati uliopo? Je, na hii inawezekana kwa jinsi gani? Jibu ama jawabu. Ni kweli kabisa kutokukubaliana kuzuri inaweza kutuongoza katika mojawapo ya matokeo ya maendeleo na mafanikio pia. Hatua nzuri ya kwanza nayo ni kujua na kukubali kwamba watu wanaweza kutokukubaliana mmoja kwa mwingine, na hiyo ni sawa kabisa. Mtazamo wa ulimwengu umeundwa au umetengenezwa na sababu nyingi kama vile familia zetu, mazingira kando kando yetu, uzoefu ama experience ya maisha, mila zetu na kadhalika. Jaribu kuwa na mawazo yaliyopanuka. Usisikie tu, lakini jaribu kusikiliza yale watu wengine wanayosema. Usikivu wa makini au wa ndani ni uhodari ama ustadi, skills, unaojumuisha ama unaoshirikisha kusikia, kujirudia rudia na kuuliza maswali ili kufafanua na kutambua. Anza kwa kufanya mazoezi na kutumia uhodari ama skills hizi.